Kusanya jioni ya leo taratibu kabisa studio, njoo na ngoma inasema acha waone wewe ni Mungu mkuu. Twende, unaweza ukapiga makofi na vigelegele tafadhali. Twende. Wewe. Wewe. Twende, twende, twende. Wapi makofi na vigelegele tafadhali? Asiyepiga makofi na vigelegele anamwonea wivu. Wewe. Wewe. Twende, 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 twende. Eh. Eh.
Niko hapa kukuwakilisha Yesu wangu, nataka waone vile ulivyo mwema. Tumetoka mbali, umenitoa mbali, naomba waone ulivyo mkubwa.
Wapi makofi na vigelegele? Twende.
Napenda kila kitu kwako mimi napenda, napenda, oh, napenda kila kitu kwako mimi napenda. Yesu, mimi napenda mambo yako napenda, napenda, napenda kila kitu kwako mimi napenda, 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 napenda.
Wewe. Twende.
Napenda neno lako, napenda hekima zako, napenda sifa zako, kila kitu kwako mimi napenda.
Wewe. Wapi papa? Sana. Twende.
Napenda hukumu zako, napenda huruma zako, napenda rehema zako, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda neno lako, napenda hekima zako, napenda sifa zako, kila kitu kwako
Wewe. Wewe.
napenda hukumu zako, napenda huruma zako, napenda rehema zako, kila kitu kwako mimi napenda.
Twende.
Napenda, napenda kila kitu kwako mimi napenda, napenda, oh, napenda kila kitu kwako mimi napenda. Mfalme nakupenda, habari zako nazipenda. Napenda, napenda, napenda kila kitu kwako mimi napenda, napenda, napenda.
Na hawa wote watu hawa ni watu wa kazi. Studio. Najua nitapata nyimbo ya Kisafwa moja, nitapata nyimbo ya Kikinga moja. Aha. Twende. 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 Asante sana studio, asante sana studio. Asante sana studio. Unajua kuna kitu kinanikera na mimi mlete Gloria na nyimbo ya Kisafwa tafadhali. Na naomba nimruhusu mtoto aende akakae. Nimruhusu mtoto aende akakae wakati Gloria unakunisikia tafadhali. Twende studio, mlete Gloria. Wa. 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 Nendeni mkakae tafadhali, MC nimeshaanza kazi yangu. Kumbe anaweza kucheza. Wapi makofi na vigelegele kwake? Kumbe anaweza kucheza. Twende. Aha. Asante sana studio, asante sana. Sasa umecheza na ulikuwa hujacheza. Sasa nisaidie shilingi 2000 haraka haraka niweke pale. Wewe mwenyewe ndio umesababisha. Uyadira wewe. Nisaidie shilingi. Jamani, nataka nipate keshia hapa. Mimi ndo nimeanza hivi. Hapa turudishe change hapa. Nataka nipate keshia, ndo nimeanza hivi. Kwa heshima na taazima kabisa studio.
Nilisema uniwekee nyimbo ya Kikinga ili walete Wakinga. Aha. Wewe tafutie change hapo haraka haraka. Hapo tafutie change. Change kwenye hiyo haraka haraka. Wakati wa studio. Mrudishe Gloria taratibu. Studio. Sasa naye studio. Wewe studio. Wapi Wakinga popote pale walipo Wakinga tafadhali. Wakinga popote pale mlipo. Asante studio, asante. Asante. Wako akina mama hapa wakikinga tafadhali. Nimewaona pale. Studio walete hao Wakinga huko. Walete mbele huko kwanza. Studio walete Wakinga tafadhali. We. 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 Asante sana studio. Mnataka mnikimbie tena. Niliwaita yani niliposema Wakinga ilitakiwa msimame. Sasa nyie mlichelewa kusimama. Kwa heshima na taazima nyinyi wote wawili nisaidieni shilingi 5,000 tu. Jamani, makofi na vigelegele kwa wakati wananipa shilingi 5,000. Makofi na vigelegele. Alafu ngoja nikwambie kitu. Wakinga studio. Taratibu bwana. Wakinga sio watu wa kulialia, wao yani ni watu ambao hawapendi shida. Ndio maana unaona Mkinga akitoka Makete akija hapa Mbeya anajenga kwanza chapchap. Baadhi ya Wakinga wachache tu ndio wana nyumba. Nao ni sisi Wakinga ambao tumezaliwa hapa hapa mjini. Na tunachukua tabia za watu za kina Mbongo Ngafu. Makofi na vigelegele kwa Wakinga tafadhali wakati wananichukulia hiyo hela. Asante sana, asante sana. Asante sana jamani Wakinga, mmeona eh? Niwaambia sio watu wa kulialia. Wakinga sio watu wa kulialia. Kwa sababu sisi ma MC tunaweza tukavunja protocol. Asante sana studio. Asante sana studio. Wakati huo kwa heshima na taazima kabisa nimeambia Wasafwa ni watu na nusu. Mupo jamani? Kwanza naomba nimuite Felista hapa aje anibarikie kwanza 10,000 kabla ya mambo mengine yoyote. Natafuta kaela ka kiatu jamani. Anipe kwanza ka shilingi 10,000. Nikiongezea ka shilingi 13,000 nachukua kachoki kengine. Ili ninapoenda kwenye sherehe nyingine kama hii wasiseme MC mbona viatu vyake vimeisha. Makofi na vigelegele kwangu MC. Studio. Naomba uniletee Felista kwanza hapa haraka haraka, niletee shilingi 10,000 kwanza. Twende. Asante studio, nisikia sasa. Studio, asante. Feli alivyokuwa ananiambia pale, nisema wewe MC yani wewe ni kuniambia mimi nitoe 10,000 kweli? Unanichukuliaje? Nikasema kweli dada yangu nimekukosea. Sasa si hapo mimi niongezeage shilingi 9,000 tu. Nipe 15,000. Alafu toa zawadi nikupe nafasi ya kwenda. Makofi na vigelegele kwake jamani. Ah, bado sijasikia makofi na vigelegele. Studio. Hebu niwekee jimbo ka Kisafwa wakati huyu ananichukulia tuela twangu tu. Kwanza kwa 10,000. Hiyo mimi nimeomba acha ya maharusi kwanza. Basi tunaweka upande wa maharusi basi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Nianze kupita pale dukani. Bwana mtu wa cosmetics, naomba unisaidie ile shilingi 5,000. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Ameweza na ameweza tena. Asante tena, nashukuru sana. Tunataka watu kama hawa tafadhali. Sio mtu umekuja kwenye sherehe, MC anasema oh, nani. Sasa ndugu zangu wageni waalikwa, nimesema muda huu ni muda mzuri kabisa wa utambulisho ambapo tunataka tuwatambue ndugu zetu. Kwa hiyo kama wewe uko nje kidogo ya ukumbi, tafadhali sogea ukumbini. Na najua sauti hii inasikika studio, waleta ambao wako nje ya ukumbi. Twende na utambulisho. Twende.
Nalisekele. Ala nalishani bati timu nganda kwa Yehova. Nalisekele. Nalishanine.
Njoo bwana. Mbona unataka ujifiche huko? Studio, mlete binamu kwanza hapa haraka haraka. Wewe. Wakati huu tunawasubiri watu ukumbini hapa kwa ajili ya utambulisho. Twende.
Nalisekele.
Asante sana ndugu zangu, wakati huu ni wakati wa utambulisho, na utambulisho utakavyoenda sasa, utambulisho utakavyoenda, tutaenda shortcut kwa sababu muda wetu umeenda kidogo. Tutaenda shortcut kidogo. Asante kwa heshima na taazima kabisa, naomba nimuinue Lea uje uwatambulishe watu hapa. Hiyo ndo kazi yako siku ya leo. Makofi na vigelegele kwake. Usimsahau hata mtu mmoja. Tunaanza baba na mama, wanafuata wengine. Ehe. Wakati huo wifi sijakuona hapa mbele. Na mama pia sijakuona hapa mbele kwenye utambulisho, tafadhali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nawapenda. Amina. Keilini, hongera mwanangu. Jamani, nina furaha. Napenda kumtambulisha baba mzazi wa Keilini na mama mzazi wa Keilini, Method Nyaluke na Mele Kulibe Njenda Jomwakasyobe Kandawe.
Njoo, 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 njoo. Haya sasa. Method Nyaluke yuko wapi tafadhali? Na Mele yuko wapi tafadhali? Unajua, ngoja niwaambie kitu. Sherehe kama hizi za watoto wetu ni sherehe ambazo zinakuwa kwenye moment ya maisha yetu. Na kila kinachofanyika watoto wanajifunza kwenye maisha. Sawa sawa. Sasa unawatambulisha watu, mwingine amekaa huku, mwingine amekaa huku. Kaka tafadhali njoo ukae hapa tafadhali. Makofi na vigelegele kwake. Wewe, twende. Nataka nione mkicheza kidogo. We, we.
Unasema bro, ulikuwa kwenye kasherehe hatuna.
Yake Mele mzazi Shalidea Nakulile DJ jamani.
Baba na mama, ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu. Mmenilea na kunifundisha nimjue Mungu. Asante, mmenilea niwe na upendo kwa watu wote. Asante, mmenilea nisinyanyapae wasiojiweza. Asante baba na mama, ninawashukuru kwa malezi yenu.
Haya, kumtambulisha mama yetu, mama aliyetupa mume, aliyetupa Method Nyaluke. Popote ulipo mama yetu, simama.
Asante, mmenilea nisinyanyapae wasiojiweza. Asante kwa sababu yenu ninaonekana mbele.
Asante mama, tunakupenda. Na pia napenda kumtambulisha wakina mama mdogo zetu, Mama Lameki akifuatia na Mama Cleva. Na pia napenda kumtambulisha akina mama mdogo zetu wadogo, akianzia na Shogo akifuata Dora. Na pia napenda kumtambulisha shangazi yetu. Karibu shangazi. Na pia tunapenda kumtambulisha wifi yetu mkubwa kwa Method.
Huyu mtambulishaji ni mbea huyo. Huyo ni mbea. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Okay, sasa ndugu zangu wapendwa katika Bwana, niwaambie tu kwangu tafadhali. Okay, naomba nimsimamishe wifi mkubwa kabisa. Wewe haya, wewe Wakinga unawajua? Wewe ulitaka uchanganye mambo hapa. Naomba nimlete wifi au atambulishe Wakinga. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Tuende kazi.
Asanteni mama, shikamoni akina baba, dada zangu, kaka zangu, shikamoni. Asanteni, niko mbele kwa ajili ya utambulisho. Sisi ni familia ya Nyaluke na ukoo wetu pia ni Nyaluke, na mimi hapa nimesimama kama mtoto wa mwisho wa familia ya mzee Nyaluke. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamba naye. Nikianza na utambulisho mdogo, mama yangu ameshatambulishwa, mama mzaa Chema. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe babangu mzazi ambaye ametangulia mbele za haki. Angekuwepo hapa na imani angefurahi sana. La milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni. Napenda kumtambulisha dada yangu wa kwanza, naomba asimame apunge mkono. Dada yangu wa kwanza, punga mkono watu wakuone. Napenda kumtambulisha dada yangu wawili, dada yangu wa pili, mama wawili. Asanteni. Napenda kumtambulisha kakaangu wa Mke wake asimame kwa niaba yake, ametoka. Asanteni. Naomba nimtambulishe kakaangu tuliyefuatana. Kakaangu kipenzi ambaye ndio mwenye hii shughuli hapa, Method Nyaluke, baba Keirini. Pia napenda kumtambulisha mke wake kwa sababu yupo ndani ya familia yetu. Karibu. Na pia naomba tumtambulishe mtoto wetu Keirini Nyaluke. Asanteni. Naomba nimtambulishe wifi yangu, mdau alisimama kwa niaba ya kaka. Karibu wifi, upunge mkono. Naomba nimtambulishe mamangu alikuwa ametoka kwa niaba ya baba, asimame apunge mkono. Sasa ni zamu yangu, napenda kujitambulisha. Mimi ni Neva Nyaluke, ni mtoto wa mwisho wa familia ya mzee Nyaluke. Asanteni.
Kwa niaba ya Method naomba niwatambulishe mashemeji wa Mele popote pale mlipo mashemeji. Walete mashemeji studio kwa haraka haraka. Mashemeji popote pale mlipo mkiongozwa na Liza. Mashemeji mkiongozwa na Liza popote pale mlipo, nataka niwaone. Wewe! Wewe! Twende, twende, twende. Asante, asante studio. Sasa mashemeji, mambo vipi? Na enjoy. Mambo vipi? Mjomba, mbona unanikimbia? Njoo huku. Unyama
Wa kutosha.
Sasa 1 2 3 4 5, nipeni 5,000 kwanza lakini mashemeji. 5,000 tu, sio mbugani, 5,000. Makofi na vigelegele kwa kina shemeji tafadhali. Mashemeji hawajataka. Studio. Twende. Asante, asante, asante. Asante studio. Asante sana studio. Hawa ni mashemeji wa Mama Keirini. Na wamekuja hapa kwenye utambulisho wenyewe. Hawajataka shida, wamenipa 5,000 MC. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Sasa ndugu zangu, baada ya swala la utambulisho, tafadhali niombe mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya keki. Mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya keki tafadhali aniletee hiyo keki taratibu. Studio, kazi ni kwako. Gamba umenitenda mema. Naomba nimlete mtu wa keki tafadhali, na hiyo nyimbo anakuja taratibu. Twende.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are.
Kama Yesu amekufanya ung'are, cheza kidogo.
Umenifanya ning'are,
Kama Yesu amekufanya ung'are, cheza kidogo tafadhali.
umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu.
Halo baba. Fresh ni aje? Sasa wewe nakucheki mara moja, kuna sehemu niko.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu ninang'ara.
Eh? Kuna nipo kuna kakipaimara huko.
Ndani ya hiyo nuru, eti kuna uzima, ukiingia kwangu nina uzima.
Eh. Hapa sina kaka.
Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu,
Wewe. Aha. Makofi na vigelegele tena na tena na tena. Makofi na vigelegele tena na tena na tena. Ndugu zangu majirani, tunatambua uwepo wenu kwa sababu nyinyi ni wenyeji wetu. Tafadhali makofi na vigelegele kwa ajili ya majirani tafadhali. Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mama Mfunje, popote pale ulipo, njoo kidogo tafadhali. Lazima nimpe heshima zake kwa sababu ututukazi huwa anafua yeye. Studio, mlete Mama Mfunje kwanza hapa. Wewe mbona hujaja na pochi? Mbona unakuja mikono mitupu hujaja na pochi? Umeweka hela mfukoni? Eh? Hela umeweka mfukoni Mama Mfunje? Kachukue pochi. Studio mrudishe. Studio, kachukue pochi, kachukue pochi. Oh. Unazungumzia eti nitatoa mimi wewe. Ni Mama Mfunje, kachukue pochi huko haraka haraka. Saidia shilingi 5,000 hapo.
Ashindwe.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Huyo ni Mama Mfunje. Yeah, mnajua wanavyosema mwanamke ni nguzo, msiweke mchezo nyinyi.
Hakuna.
Ehe, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wewe unakimbia, sijamaliza, rudi hapa. Sijamaliza tafadhali. Studio. Mrudishe Mama Mfunje kana nyimbo kwa taratibu kabisa. Wewe. Wapi makofi na vigelegele kwake? Kabla hajarudi subiri kwanza. Asante studio, asante studio. Nimemwona rafiki yake Mama Mfunje. Njoo, njoo, njoo mama, njoo. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ehe, mlete. Studio mlete. Asante studio. Hayuko peke yake, nimemwona na rafiki yake mwingine Atu, popote pale alipomlete. Wewe studio. Wewe, jamani, mbona pambe? Pambe sio pambe. Kwa heshima na taazima kabisa. Na wifi yangu alisema, shemeji yangu ambaye ni wifi wa Mele alisema, mbona sisi mawifi hamjatutambulisha? Hebu njoo kwa haraka haraka na wewe tafadhali, wakati wa kusalimiana huu. Unajua, ngoja nikwambie, ukisoma Biblia, sio mimi, ni Biblia. Yesu aliwaambia watu wakati anawafundisha, ni vyema sana ukakaa siti ya nyuma ili utambulishe kwenda kwenye siti ya mbele. Lakini ukikaa kwenye siti ya mbele, watakuja watakwambia, wewe hii siti tu ni ya mheshimiwa hii. Sasa wewe hebu rudi nyuma. Makofi na vigelegele kwangu tafadhali. Sasa Mwafunja alinipa 5,000, na nyinyi nisaidieni 5,000 5,000. Jumla ya 15,000. Makofi na vigelegele kwenu tafadhali. Studio, tafuta nyimbo ya taratibu kabisa. Mimi ndo namwambia DJ ananicheki natoa. Studio. Studio. Wewe studio. Wanataka nyimbo iliyochangamka sasa? Ehe. Asante sana studio. Asante sana studio. Niwakumbushe tu kwamba ukija kwenye sherehe, nipeni hela hizo. 5,000 muziki mtacheza. Hata hivyo je, mnajua zile juisi huwa zinatoka juisi za 500 wanatengenezea shilingi ngapi? Mnajua nyinyi?
Unadaiwa kwenye kikoba, mawazo ya kwenye kikoba yatoe. Na kama ulikopa kausha damu, mawazo ya kwenye kausha damu yatoe. Relax kwa ajili ya sherehe ya leo. Naamini utaenjoy. Makofi na vigelegele kwenu tafadhali. Wewe Mazio. Awe. Awe. Wifi yetu. Naomba kanichukulie yule mama mwenye rasta uje naye hapa tafadhali. Naona mama Kauzibe yuko hapa. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ulikuja kwa niaba ya Selina? Umekuja kwako. Sasa ngoja nimpigie simu hapa tafadhali. Nimwambie dada yako hapa, namwambia atoe 50,000, naomba unitumie pesa. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wewe yako. Jamani, amependeza hajapendeza? Wewe, mbona hiyo waliopendeza mnaniambia taratibu. Amependeza hajapendeza? Amesema amekuja kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nikajua kuja kwa niaba ya mdogo wake. Sasa ni 5,000 inatosha. Makofi. Wewe studio. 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 Una neno kwa MC? Studio. Nyimbo moja nzuri ya kisafwa kabisa ambayo itamfanya dada enjoy. Unajua watu wanacheka, huyu ni dada yetu. Na unaona hapa namtania, lakini kuna muda, kuna sehemu tukikutana huwa anatushauri kama wadogo zake. Hiki sio, hiki kwa nini mmefanya hiki, hiki hakitakiwi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Studio, nyimbo nzuri kabisa ya kisafwa, kwa sababu najua huyu ni msafwa, mwana wa Pakaya, mwana wa Pipa. Yangate yenye mama. Twende studio. Wewe unaweza ukacheza ukajiachia tafadhali. Wewe twende studio. Kweli 5,000, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Aha. Unajua unaweza kuwa unajiuliza kwa nini MC anachukua 5,000 5? Kwa heshima kabisa na taazima, nimeona ndugu zangu ambao ni mashemeji zake na mama Keilini wanaingia hapa tafadhali. Makofi na vigelegele kwao. Ehe. Ndugu zangu wageni waalikwa, sasa wasaa huu ni wasaa wa kufungua keki. Na niwapigie mahesabu tu, keki hii imetoka Pakistan. Pakistan kuna vita. Pakistan kuna vita. Kama una pochi shika kabisa. Keki hii imetoka Pakistan na Pakistan kuna vita. Lakini wewe ashumu kwamba tumehakikisha keki inafika na haijavunjika. Kama imevunjika basi itapungua gharama. Hii keki haijavunjika kutokea Pakistani. Sasa ndugu zangu, wale nitakaowaita hapa mbele, tafadhali, sio kama nawatishia, na mimi nachukua kiasi chochote tu. Makofi na vigelegele kwangu. Angalau niwapigie hesabu kutoka Mbeya to Dar shilingi 55,000 nauli.
Makofi na vigelegele basi. Kutoka Mbeya tu Dar P na Chimwene hawa mabasi ya kina Msigwa walitumia shilingi 55,000. Wakati huo kutoka Pakistan ilifikia Kenya tulitumia shilingi 55,000. Inakuwa shilingi ngapi hiyo? Laki na shilingi 10,000. Kutoka Kenya kuja ilipita boda ya Namanga. Pale sio gharama sana. Tulitumia shilingi 40,000. Inakuwa ni 150,000. Kwa jinsi mlivyopendeza na ninawasikia mioyoni mwenu mnasema kwamba hii keki MC mbona amesema bei tofauti, 150,000 kweli? Angesema hata 500,000 MC angekuwa amefika. Sasa mimi sina shida na hiyo 500,000. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Makofi na vigelegele kwangu tafadhali. Wewe twende. Aha.
You are the God of signs and wonders.
Baada ya keki watu wa zawadi mtakuwa mnajiandaa.
You are the God of miracles.
We
You gave me joy and peace within, Lord.
twende.
Yes, I have come to testify.
Ehe.
No one can do the things you do. Always on time, you're never late. I've got to stand and testify, Lord.
Sasa wewe utashangaa kwamba kuna Muislamu anaitwa Christopher.
This miracle. Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate.
We
For all you've done, Lord, we give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. Oh, for all you've done, Lord, we give you all the praise. We testify, we celebrate.
twende.
Lord, for all you've done,
Wakati naanza, tafadhali naomba niwaite mashemeji popote pale mlipo. Asante studio. Nimemwona ndugu yangu mtu mzito. Mlete Joti. Mlete Joti popote pale alipo tafadhali. Nimemwona baba Cleopatra wa jina. Nimemwona pia na Given popote pale mlipo tafadhali. Njoeni. Lakini nimemwona Tufu popote pale ulipo tafadhali njoo. Walete tafadhali. Makofi na vigelegele kwangu. Yaani mbona ya vurugu? Given popote pale ulipo. Queen Tufu tuko hapa ndugu zangu. Twende. Asante studio, asante studio. Kuna watu wawili sijawaona. Ndugu zangu, ndugu zangu. Hizo msiweke huko. Hizo msiweke huko. Hapa. Hapa. Twende. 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 Wewe. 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 Wewe, piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma, bado sijaona. Twende, twende. Studio. Aha.
Asante studio. Asante studio. Liza Mapesa. Liza Mapesa. Pesa, Liza Mapesa, twende. We. We. Twende. We. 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 Twende, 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 twende. Ah, huyo ni Liza Mapesa. Twende, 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 twende. Liza Mapesa bado sijaona. Studio, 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 studio. Studio, studio, studio. Studio, studio. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mashemeji tafadhali. Wifi, naomba nihesabie hela haraka haraka alafu nijue kwenye 150,000 imebaki shilingi ngapi. Ili tule keki lazima 150,000. Si hela ndogo tu jamani. Watu wananiangalia. Wakati huo baada hiyo 150,000, ndugu zangu, tutakuwa na utaratibu wa zawadi. Zawadi yako iweke hapa karibu kabisa. Ewa. Studio karibu taratibu, taratibu. Taratibu. Makofi na vigelegele kwao. Wakati huo hasa hapo naanza kuenda kwa hesabu. Mambo ya maana kwenye sherehe ni watu na watu wenyewe ni mimi na wewe. Njoo basi. Njoo. Letea 2,000 basi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wewe, studio. Usikae nyuma ya speaker, letea 2,000 tafadhali.
Damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Aha.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Makofi na vigelegele kwake. Aha.
Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'aa.
Aha. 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 Asante studio. Natambua uwepo wa dada yetu mama wawili, mama mwenye mapacha wake, na natumaini mwakani majira kama haya, mwaka kesho kutwa ataniita tu kwamba MC, hebu njoo bwana kwenye hii sherehe. Sasa usiende mbali mama wawili. Mama wawili ni mtu na nusu. Kwanza ukimwona ni pande la mama. Vigelegele kwake kwanza. Sasa niletee shilingi 10,000 hapa tafadhali. 10,000 shangazi mtu huyo. Ehe. Hapo si unajua wanasemaga shangazi ni baba. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ah, shangazi ni baba. Amesema hivi anaenda kuchukua shilingi 15,000 badala ya shilingi 10,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wow. Wakati huo hata kwenye mchango wa familia mkubwa anatoa kikubwa, anafuata. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wewe. Hiyo ni nyimbo kwa ajili ya mama wawili. Twende. Wewe. Wakati huo, asante sana studio, asante sana studio. Wewe. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Wamekaa mbali kabisa. King Liza. Liza. Liza uko wapi tena jamani? Wewe. Twende studio, kazi kwako, piga ngoma. Twende.
Lakini kumpokea Bwana Yesu ni jibu na dawa kwa jambo lolote. Leo nakula Yesu, nalala Yesu, heshimu Yesu, baraka zangu nazo
Wewe dada mkubwa popote pale ulipo. Sikiliza basi dada mkubwa. Asante studio. Dada mkubwa tafadhali. Wewe tafadhali. Wewe. Bonge la dada.
ni wewe.
Dada wa familia huyo. Wewe.
Kabusiku anakatana kuku mwanamke wana msumbu kila mwaka wanamke watatu.
Twende. Aha.
Na mimi nilitaka nijue makosa ya ile kubadili nipate ngisi ya kumshukuru.
Wewe. Uje na marafiki zako watatu nimesema dada.
Makosa
Wewe.
wa kwanza ajue kupika, wa kwanza ajue kupika, wa pili
Twende. Twende. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
wa pili ajue kuvaa, wa tatu ni wa uchafu.
Wewe. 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 Wapi makofi na vigelegele? Twende.
Kwa neema ya Bwana, kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni kwa neema, wala sio kwa ujanja wangu, ni kwa neema. Hivi nilivyo mimi ni kwa
Asante sana studio. Asante sana studio. Sasa kuna watu sikuwagusa. Kuna watu sikuwagusa. Unajua mimi nimesoma Itezi sekondari. Nimesoma Itezi sekondari. Unajua kule Itezi kulivyokuwa na matope. Wewe huwezi kujua. Waliosoma Itezi wanaelewa. Jamani, makofi na tuliosoma Itezi sekondari. Alafu tupigie makofi kwa sababu tulijitahidi na tukamaliza shule. Maana kwa hali iliyokuwepo kule ndugu zangu, ulikuwa unaishia njiani. Sofia, popote pale ulipo, mama la mama, mtu mzito kabisa. Usitoe 10,000 moja najua. 5,000. 5,000 hapana, 5,000 hapana. Hiyo nimeiona. Utoe 5,000 ya mpakasi, 5,000 ya kipenya na 5,000 ya mimi MC tafadhali. Basi mimi MC niache, toa ya mpakasi na ya kipenya. Wewe mlete hapa Sofia popote pale alipo. Wewe. Wapi makofi na vigelegele? Wewe. Wewe. Lea, unajua asante studio. Asante, asante. Mtenda miujiza. Wewe, wifi. Wewe shemeji yangu. Kaka mkubwa nilikutana naye pale akaniambia maagizo yote nimemwachia shemeji. Kama hutaki mpigie simu. Namba si hapa namba yake au sio hii hapa? Nilikuwa naye. Nilimwambia umenidanganya kaka. Sasa nisaidie shilingi 10,000 hapo haraka haraka. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wewe. Wewe.
Mtenda miujiza, yeah.
Wewe.
Amebeba majibu, yeah. Napokea muujiza wangu leo, ninafurahia.
Wapi makofi na vigelegele? Wewe. Hey. Asante. Shemeji yetu amependeza sana. Shemeji, mbona unataka ukimbie? Rudi hapa. Shemeji yetu amependeza sana. Uongo ukweli? Hadi najiuliza kwamba shemeji au wewe ni Masai? Kabila gani? Watu wa Kigoma huko kwa kina Blaza K. Watu wa Kigoma sasa sikiliza. Hiyo 10,000 aliyonipa ilikuwa ni kwa ajili ya kaka mkubwa. Sasa kwa sababu yeye ni watu wa Kigoma huko. Kauli yao ni ipi? Laiza.
Unabisha ulikuwepo.
Niongeze shilingi 5,000 hapo tafadhali. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Jamani, ninaposema makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Wa!
Hakika kaka alipata mke. Subiri kwanza studio. Studio, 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 studio. Hakika kaka alipata mke. Kaka ameniambia bwana, wewe usio na wasiwasi. Usiponiona mimi, shemeji yako yuko pale. Kweli kaka alipata mke. Hajataka kubana. Hajataka kubana. Mwaminifu. Makofi na vigelegele au nasali. Ni mtumishi wa Mungu, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Studio naomba mrudishe shemeji aende akakae huko. Wewe. Twende. Wewe. Asante sana studio. Studio asante. Ninao makameramani wangu hapa. Makameramani wangu hapa. Sasa kwenye maisha yangu wakati na aso sana. Miaka hiyo huwezi kuelewa nikisema miaka hiyo, hata Mele na Lea hawawezi kujua. Dadangu alikuwa ananiuzia chakula pale Kingani. Na leo hatimaye tumekutana na wote tumejipata. Ila utofauti wa kujipata mimi na yeye, yeye ni mfanya biashara mkubwa, mimi ni MC. Kuna tofauti kubwa sana. Makofi na vigelegele kwake wakati unamleta studio. Asante sana studio. Aha. Wewe studio asante. Ako kanyimbo kwanza. Kwanza nipe kwanza 5,000 kwanza. Nikwambia kwa kanyimbo kwa nini DJ amepiga. Nipe 5,000 kwanza. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Nipe kwanza 5,000 nikwambie. Ehe. Wewe, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Unajua kwa nini DJ amekupigia kwa kanyimbo? Inawezekana ulikuwa kwenye maombi mazito wakati unauza chakula. Kwamba Mungu, kwa nini mimi tu niwe mama ntilie? Mungu akajibu maombi yako. Uongo kweli? Kwa sababu wakina mama ntilie wanateseka. Kuna vijana wengine tu wanaona huyu mama anauza chakula, ina maana ndoto zake zimeishia hapo. Anakuja anakula chakula alafu anapita zake. Alafu ukimuuliza anakuambia utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Hebu angalia mambo yako. Sasa hizi unapishana tu na madola. Nimalizie shilingi 10,000 hiyo tafadhali. Makofi na vigelegele kwake. Nimalizie hiyo shilingi 10,000 alafu ni mama njoo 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 njoo. Nimalizie 10,000 hiyo tafadhali. Asante studio. Unajua amesemaje? Amesema MC, naomba niongeze shilingi 15,000. 5,000. Nikajua amesema 15,000. Uliposema niongeze nikajua unasema niongeze. Nisaidie 5,000. Mpe change, mpe change. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Wewe. Asante. Naomba nitafutie kiti cha kukaa kaka mkubwa pamoja na rafiki yake. Wamekuja wamependeza wenyewe. Mashallah. Mtu mzito kabisa. Mtu ambaye anafanya usafirishaji wa kutoka Dar Mbeya tu Morogoro. Lakini kitu ambacho kimeniumiza ni kwamba amechelewa kwenye sherehe. Ananitumia message hapa, anasema hivi, ngoja nikusomee message. Anasema leo, asante studio, asante studio. Anasema leo alikuwa kumsafirisha Doto Biteko. Kwa hiyo amekuja yuko full. Lakini yuko na mwenzie rafiki yake. Hawa bwana ni marafiki sana. Naomba niwalete hapa mbele kabla viti viko wapi? Mmeanda iko hapo. Kaka, siti zenu ziko hapa mbele tafadhali. Makelele nataka nisikie kutoka kwao. Sisi. Bado sija kelele. Wewe. Wewe. Kaka, habari ya kwenye msafara. Wa system hawa. Hawa ni watu wa system, watu ambao wanakuwa kwamba tulikuwa. Sasa ndugu zangu, Niwakumbushe tu kwamba Tanzania hii hususan mkoa wa Mbeya ambayo ni wilaya ndogo sana na wanatoka matajiri wa hali ya juu. Yaani tunapozungumzia matajiri wa hali ya juu tunazungumzia wakina Achimwene, tunazungumzia wakina Mahenge, tunazungumzia wakina Sanga wako huko, tunazungumzia wakina Mwembe, tunazungumzia wakina Masaga. Hao ni mabosi tafadhali. Na blaza yangu Masaga aliniambia Masaga ni blaza yangu, anaitwa Masaga Kalori. Nikamwambia blaza, leo naenda kwenye sherehe moja pale mtaani. Akasema yuko tajiri mwenzangu anaitwa Dora, anakuja huko. Tajiri wewe, msiweke mchezo nyinyi.
Watu wanaonekana giza huko.
Aha, amesema yuko tajiri mwenzangu anakuja huko, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, tajiri mwenzangu anakuja huko, tafadhali. Aha, makofi na vigelegele kwake. Sasa naomba mwanafamilia mmoja amsindikize Dora tafadhali. Ah, wewe hapana, wewe una hela. Ah, wewe hela una wewe. Huyu hela hana huyu. Ah. Sikiliza, sikiliza. Tumsimamishe mfanyabiashara wa maharage, mfanyabiashara mkubwa kabisa wa maharage pale maeneo ya soko la Uyole, soko la Igowela. Hebu msindikize bwana tafadhali.
Sasa Elizabeth bwana tumepataka. Nasema Selemani Majalila tumepataka tupatako. Huyo mganga unanemba.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kwenye kabila la Wasafwa alikuwepo blaza yangu Mwaji ambaye nimesoma naye darasa moja, lakini anayeshikilia saizi nafasi yake ni Dora kutoka Chunya. Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Mganga unanemba we.
Achana, achana, achana na mwana hapa ambaye alikuwa ni tajiri wa Uyole. Achana naye, saizi huwa anampigia Dola. Mwana hapa kaya wili mama ulishiza niazime shilingi 30,000 hapo niliusha mbeu. Makofi na vigelegele kwa Dola tafadhali. Sasa kwanza jamani, mnaona haya hapa makoti Chunya bila 75,000 koti kama iliyovaa. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Mama Dola 70,000. 70,000. Sio kakoti yako tu mama. 50,000. Bado una shilingi ngapi bado wewe? Na niwaambie anatumia iPhone 12 Pro Max, makofi na vigelegele kwake. Wewe unajua iPhone 12 Pro Max bei gani dukani? Wewe. Shilingi ngapi? Huyu ameniambia mimi huwa sipandi bodaboda. Hapa Mbeya hakuna Uber, lakini huwa yeye ana request kwa kutumia iPhone 12. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Umeona anapo
Yaani wanatisha vijana
ya kwanza. Niongezee hata moja tafadhali. Moja tu. Moja, moja. Makofi na vigelegele kwake, ananiongezea moja. Ananiongezea moja tafadhali. Tafuta hela, tumia hela. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Dola. Na ameniambia hivi, MC, ningejua ni wewe, ningelipa kwa dola. Lakini kwa sababu unajua hapa zingekuwa ni dola ngapi? Dola 5. Makofi na vigelegele kwake. Wakati huo kwa heshima na taazima kabisa. Kwanza watu wanaovaa si maskini, tunavaa viatu na socks sababu miguu huwa inanuka. Lakini mabosi wewe, haya, alafu anapata muda gani wa kuvaa soksi? Jiulize, anapata muda gani wa kuvaa soksi? Bosi wangu Chris, popote pale ulipo, njoo nisalimie.
Ekoti
Studio mlete Chris. Wewe
ekotite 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 Vital Kamerhe.
We, Chris kaka njoo basi. Bado ana muda wake, ana kikao cha kwenye cha familia. Na bado amenitumia message hapa anasema brother, na shilingi 80,000 kwa ajili yako, lakini nitatoa kwanza 20,000. Nyingine tukikutana pale nitakununulia vinywaji. Nashukuru sana kaka. Kwa hiyo niweke oda ya vinywaji 15 pale mbele. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Chris njoo basi kaka. Ah, unajua hao wasomi watu wenye elimu kidogo huwa hawapendi kusumbuliwa. Sasa kaka, haraka haraka tu nisiseme maneno mengi. Ah, kwanza wewe unajisikiaje kupata kijana eh? Kijana kama Chris amekuja kwenye sherehe. Makofi na vigelegele kwake kwanza, ametuheshimu jamani. Alafu mwenyewe amechana tu ndevu twake mwenyewe. Ah, Chris. Wewe mlete Chris kwanza. Wewe studio. Chris ni mchungaji, nyimbo gani kama hizo unazopiga sasa? Mtu mpaka anashindwa kusimama. Wewe! Wapi makofi na vigelegele? Wewe! Wewe. Sikiliza, sikiliza. Asante studio, asante studio. Hapa bosi ni mmoja tu, ni dola. Sasa wewe Chris, nikisema utoe hela zaidi ya dola, utaniaibisha atakaporudi kwa kakangu Masaga kule. Atasema kwamba bwana ulinipambanisha. Achana na sasa, nisaidie shilingi 20,000 tu. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ukiwa unavaa makoti kama haya, cha kwanza unaangalia hapa. Afu cha pili humo hatuwekage humo. Humo. Ah, jamani, we. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Ah. Asante, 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 asante. Studio, mrudishe kaka mkubwa tafadhali kwa nyimbo ya taratibu. Ah, ameondoka mwenyewe sasa, si umeona? Ukimpigia siku ya Jumapili simu anakuambia niko kwenye msafara. Sasa kwa niaba ya mama, kaka mkubwa njoo kwanza hapa mbele. Studio mlete. Ile 10,000 ulioniambia nichukue kwa shemeji ametoa. Shemeji ni mwaminifu. Studio mlete, mlete, mlete kaka mkubwa. Yes. Twende. Twende. Wewe. Kucheza kidogo. Ah, wewe. Studio. Wewe tunamwita baba, unasimamisha nyimbo ya mwanamke simama imara. Nitakupiga faini, uzime mziki kabisa. Ibaki mic tu. Mbona unataka ulete mambo ya kukwaza? Eh? Wewe. Anaongea. Umeme umekatika? Wewe. Alikuwa anaongea. Unajua serikali asante studio. Serikali katika hatua za kuchagua mawaziri, serikali imeongeza wizara ya vijana. Kwamba vijana halo. Mbona kama mna nyinyi? Ni umeme wenyewe. Serikali imeongeza idara ya vijana. Asante. Na kwenye wizara ya vijana kaka ndo anapanga msafara wa waziri wa vijana. Sasa kaka msaidie 20,000 tu. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Sijachukua hela nyingi. Hiyo hapo ni kwa niaba ya mama. Sijataka mimi nimsimulishe mama. Wewe makofi na vigelegele kwake tafadhali. 20,000. Studio mrudishe kaka mkubwa. Wakati huo asante sana studio, asante sana studio. Wow. Au ndio kuna kitu mnafanya nini? Halo.
Asante sana studio. Tulikuwa tunaweka mambo sawa. Nimewambia tuko na Miwako Studio, mpiga picha mtaalamu kabisa, kijana mdogo ambaye anatengeneza documentary za muda mchache. Makofi na vigelegele kwake. Ndugu zangu, nilisema siwezi kuinua wazazi na nikamsimamisha kaka mkubwa ambaye yeye ndo anapanga msafara wa Wizara ya Vijana. Kwa vijana kama lolote tunataka, tuna lolote la kuzungumza, hata ukimpigia hapa bado pale. Na wewe ambaye unataka kutoroka mji, kaka yuko hapa. Hawezi kusema kwamba nimemkatia tiketi anaenda sehemu fulani. Wakati huo, wakati namalizia malizia, nimsimamishe mdogo mkubwa Muza Malage maarufu pale. Nilimwambia msindikize dola. Sasa ni zamu yake aje yeye kwa niaba ya familia ya mzee Mtendaji. Mlete studio. Twende. Wapi makofi na vigelegele? Twende, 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 twende. Wewe. Oh, ila 18. Wewe. Asante sana studio. Wakati huo hela zangu zitakuwa zimefika, niwekee mle. Hizo zimefika hizo. Kwamba zisifike, zimefika. Makofi na vigelegele kwangu tafadhali. Naomba niwekee mwanzo hela. Jamani, jipigeni makofi tafadhali. Mmeweza na mmeweza tena. Ndugu zangu wageni waalikwa, muda huu ni muda wa kukata keki, na niseme keki watakula watu maalum tu. Wengine keki mtazikuta kwenye chakula. Wakati huo watu wa jikoni tafadhali, naona muda wangu umenitupa mkono sana. Watu wa jikoni popote pale mlipo, watu wa jikoni popote pale mlipo, naomba mnipe taratibu za jikoni. Wakati huo mtu aliyekuwa ametuandalia keki, andaa keki Keilini pamoja na mwenzio wakate. Ndio. Na nipate ratiba ya jikoni tafadhali. Aha.
Ya kuvunja moyo, labda ningesha kuacha.
Wale madensa wangu wameondoka. Watu wangu wa kudensi. Twende. Wale wa kudensi. Twende.
Na mimi mawenge sinaga. Moja, mbili na tatu, namba zote za kwako ni kama maji mtungini, sina magandogando baby, mimi na wewe mtu na mtu wake, sifurukuti siruki ndege na mti wake, mimi na wewe mtu na tamu yake, nishajipata sijapatikana, na kama nanyesha nyesha, oh, mvua mvua nyesha mvua, uko nataka nikumbatie mimi, mvua nyesha.
Twende. Asante sana studio. Ndugu zangu wageni waalikwa, nimeomba chakula kianze kuja hapa. Manake ndo tunamaliza. Ndo tunamaliza. Hivi ndo namaliza mimi. Muinue baba na mama. Baba na mama popote pale mlipo. Naomba studio walete baba na mama popote pale walipo. Mtoto wao alishe keki kwa sababu leo na kaka mkubwa wa familia kwa niaba ya marehemu baba. Kaka. Anafuata kaka wa familia.
Na kunifundisha nimjue Mungu. Asante, mmenilea
Kaka wa familia simama tafadhali kwa niaba ya marehemu baba. Wewe twende. Wapi makofi na vigelegele tafadhali?
Nisinyanyapae wasiojiweza. Asante.
Wakati huo
Ninawashukuru kwa malezi yenu.
Asante sana studio. Wakati huo naomba nimuinue baba na mama mzaa chema waliotupatia mke, mke mstaarabu, mke hana makelele, mke mpole kabisa. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Tuwalete hapa mbele tafadhali.
Ninawashukuru kwa malezi yenu.
Wewe. Ehe. Wewe.
Mmenilea na kunifundisha nimjue Mungu.
Twende. Hao ni bibi zake Keylin.
Asante.
We.
Mmenilea niwe na upendo kwa watu wote. Oh, asante. Mmenilea
Makofi na vigelegele.
nisinyanyapae.
Wewe.
Asante.
Twende.
Baba na mama, ninawashukuru yenu kwangu mazuri.
Huyo ni babu. Anayefuata ni bibi. Wewe.
Mmenilea
Makofi na vigelegele kwake. Asante sana, asante sana studio. Asante sana studio. Nilisema hizi hapa keki nitatoa kwa upendeleo. Wengine keki. Wewe bibi. Njoo ule keki kwanza huku. Bibi unanikimbia? Mlete dola hapa tafadhali. Wewe. Makofi na vigelegele kwake. Asante studio. Asante studio. Mimi ni nani nisimkumbuke hata mama Mfunje aje. Anakula kwa niaba ya MC. Unaweza ukarudi nyumbani unashangaa mtu mbona amenuna. Yaani wewe ndio ulikuwa umeshika. Asante studio. Wewe ndio ulikuwa umeshika full control. Hata kunipa soda hamna. Hata keki pia hamna. Mtu gani kama wewe? Makofi na vigelegele kwangu tafadhali. Lakini pia mke wa Balo, popote pale ulipo, njoo ule keki kwa heshima na taazima kabisa, mlete. Wakati huo studio, asante. Wakati huo jamani, naomba nitoe utaratibu sasa. Nikatie keki vipande vidogo vidogo. Vipande vidogo. Wewe.
Yeah. Turn the music up, turn the lights down.
Asante studio. Studio, asante. Wakati unamleta huyo dada mkubwa pale umefika kwake. Mimi nakaa nawaza maokoto. Dada mkubwa njoo ujazie kama hii na wewe. Studio mlete. Amesema analeta 5,000. Niletee 5,000 hiyo. Studio mlete dada mkubwa. Makofi na vigelegele Kwake. Tafadhali niwekee hiyo hela humo. Jamani, asanteni sana. Wakati huo tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa gharama tuliyotoa ya hii keki, tunapaswa watu wote tule keki pasipo majirani. Twende. Wewe majirani popote pale mlipo. Majirani. Wewe. Wewe. Ehe. Wapi makofi na vigelegele kwa majirani? Wewe. Mnakula keki. Wanishe keki, wanishe keki. Asante sana majirani. Unakula keki unatembea. Wewe. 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 Aha. Hawa ni majirani zetu. Keki endelea kukatwa. Wewe. Twende. Wewe. Wewe. Ehe. Hawa walikuwa ni majirani tafadhali. Twende. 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 Hawa walikuwa ni majirani tafadhali. Wewe. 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 Hakikisha unakula keki. Enda kutoa zawadi hao. Twende. Wewe. Mashemeji popote pale mlipo. Wanatoa zawadi kwanza ya mtoto. Wewe. Asante, asante, kuleni keki mwende. Asante, asante studio. Hawa ukiwaruhusu hawa wacheze. Kuleni keki, kuleni keki, kuleni keki. Wewe mbona unakimbia kula keki? Kuleni keki.
Kama hela hela hapa kilichobaki kutafuta tu ni habari kuhusu ukishapata kizuri ndo kibaya kibaya.
Wewe. Asante sana studio. Twende. Wewe. Ehe. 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 Wewe studio. Sasa unapeleka kule nina misasa wewe. Wewe matroni huyu.
66.
Wewe. Naomba walete hapa mbele kabisa. Hapa, hapa, hapa. Hapa, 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 hapa.
Once again,
Wewe. Aha.
kudhulumu nafsi sitaki, penzi na ukakasi sitaki,
Asanteni, asanteni. Watu wangu, watu wa kazi.
mimi ingie kati, mioyo yenu ipeni nafasi, mwenye
Asanteni. Asanteni. Naona mlivyoniharibia heshima kabisa na taadhima. MC ni mimi na mimi mwaka 2014 Nilioa mke wangu Mama Mfunje, lakini nilipita dirishani, ambapo siku moja nilitamani nimlishe keki. Siku nabatiza watoto wangu nilimlisha mke wangu keki. Ndio ilikuwa fursa hiyo. Makofi na vigelegele kwangu. Sasa leo kwa sababu ya Keyln,
Mitano tena mama.
naomba Method pamoja na mke wake kwa heshima na taadhima walishane keki. Mnaionaje hiyo? Jamani, kuna watu wamechukia. Eh? Hii ngoja niwaambie. Hii inatukumbusha wakati wa shida na wakati wa raha. Tukumbuke wakati wa raha tulikuwa tuna enjoy, wakati wa shida tunahitaji kukaa pamoja. Sawa sawa. Makofi na vigelegele kwao. Wajoni. Walishane keki wao, makofi na vigelegele kwao. Studio leta nyimbo. Hiyo keki sinajua wavalishanaji.
Cheki mnavyopendana, si kwa matendo, kwa ishara tunaona. Hapeshe ikisema cha
Twende.